Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Tunazungumza habari ya kutoa, heri kutoa kuliko pokea. Tulikuwa tumefika mahali ambapo tunaendelea kuongea juu ya sababu 16 ambazo kwazo ni lazima tutoe. Kutoa hakuna hiari, kutoa ni lazima na ni kibiblia. Sababu ya saba tuliyomaliza nayo jana, tulikuwa tumesema kwamba tunalazimika kutoa kwa sababu tunataka mioyo yetu ibakie kwa Mungu wakati wote. Tunataka mioyo yetu ibakie kwa Mungu siku zote au wakati wote. Sababu ya nane, kwa nini lazima tutoe? Hatutafanya marudio ya siku za nyuma, tutaendelea tokea tulipoishia. Sababu ya nane, kwa nini ni lazima tutoe? Tunatoa kwa sababu kutoa kunahusiana na kuona katika roho. Kutoa kunahusiana na kuona katika roho. Ni lazima kutoa kwa sababu utoaji unahusiana na kuona katika roho. Jina la Yesu libarikiwe. Wale waliona Biblia zao, unaweza kufungua pamoja na mimi Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 24. Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19 mpaka mstari wa 24. Ni mwendelezo wa yale maneno tulikuwa tumesoma jana, tutaongezea kidogo. Maandiko yanasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Maandiko yanayoendelea yanasema, taa ya mwili ni jicho. Bali jicho lako likiwa safi, basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama ataambatana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kutoa kuna mahusiano na uwezo wa mtu wa kuona katika roho. Jana nilimalizia nikisema kutoa hakuwezekani kabisa kwa mtu ambaye hana nidhamu kwenye eneo la utoaji, lakini vile vile hana imani kwenye eneo la utoaji. Mtu ambaye hana imani na wala hakujiwekea nidhamu kwenye utoaji hawezi kuwa. Kutoa kunahitaji nidhamu, kunahitaji imani. Nataka niongezee kutokea hapo Kwa nini imani ni muhimu sana kwenye utoaji? Kwa sababu imani inahusiana na macho ya kiroho. Imani inahusiana na maono, inahusiana na kumwona Mungu. Mtu yoyote ambaye anatoa na hapati shida kwenye kutoa ni mtu ambaye anaona Mungu na upaji wake. Ana uwezo wa kumwona Mungu kwa jicho la imani na kuona ukuu wa Mungu katika jicho la imani na kuona jinsi Mungu alivyo mpaji kupitia jicho la imani. Watu wengi ambao wanapata ugumu kwenye kutoa, changamoto kubwa walionayo ni kwa sababu macho yao hayana uwezo wa kumwona Mungu katika nguvu yake ya upaji. Kwa hudhania kwamba wanapata mashaka kwamba wakitoa baada ya hapo watapata wapi vingine vya kukidhi haja zao. Mashaka yanakuja hapo kwamba nikishatoa namna hii, vingine vya kukidhi haja zangu nitavipata wapi? Kwa sababu uwezo wake wa kuona Mungu katika ukuu wake wa upaji unakuwa umefunikwa. Hana uwezo wa kuona Mungu katika nguvu zake za upaji, katika nguvu zake za kubariki. Hana uwezo wa kumwona Mungu. Anaona vitu kwa sababu vinaonekana mbele ya macho yake na vinashikika, anaviona zaidi. Lakini vile ambavyo havioni kwa macho yake, ambavyo vimehistirika katika Mungu ambaye yeye ndio chanzo cha vitu vyote, anashindwa kuviona. Kwa hamuoni Mungu katika uwezo wake wa upaji, wala hamuoni Mungu katika uwezo wake wa kubariki. Kwa anapotaka kutoa anapata mashaka, nikishatoa je, nitapata wapi? Haleluya! Nikishatoa je, hili na hili na lingine na lingine nitayafanyaje baada ya hapo? Nikishamaliza kutoa hili na lile nitalifanyaje? Kwa sababu macho yake ya kiroho yanapoteza maono, yanapoteza uwezo wake wa kuona. Ndio maana Yesu alipokuwa akizungumza jambo hili la kutoa, alihusianisha vitu kadha. Alihusianisha habari ya kujiwekea hazina mbinguni, akaihusianisha na macho ya kiroho. Alipomaliza kusema wekeni hazina yenu mbinguni ambapo hakuna nondo wala kutu wala wevi wavunji na kuiba, akaunganisha kwa maana kwamba jambo alilomaliza kusema linahusiana na lingine linalofuata. Akasema taa ya mwili ni jicho, lakini jicho likiwa bovu, huyo mtu anatembea gizani, na giza anaotembea nalo si giza hilo, akimaanisha ni giza kubwa lisilo la kawaida. Hana uwezo wa kuona mambo mema alionayo Mungu kwa ajili yake mbele yake umbali mfupi ujao. Hana uwezo wa kuyaona. Yeye anafanya kazi na yale anayoona kwa macho yake kwa muda huo. Hana uwezo wa kuona hatua chache zijazo za kimungu katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana barikiwe. Kwa sababu hiyo hawezi kutoa, kwa sababu hawezi kuona nini kitafuata baada ya kutoa. Hana uwezo wa kuona kwa sababu jicho lake ni bovu. Taa ya mwili ni jicho, lakini jicho likiwa bovu, mtu huyu anatembea gizani. Hana uwezo kuona hata hatua moja nyingine mbele yake, hawezi kuiona. Ndio maana wakati wote anazungukwa na mashaka, anazungukwa na ugumu, anazungukwa na hofu ya maisha, anazungukwa na vitu vingi vya hapa anavyoviona, kwa sababu hana uwezo kuona vinavyopita pale ambapo macho yake ya kimwili yanaona. Mazingira yanayomzunguka hana uwezo kuona zaidi ya pale ambapo mazingira yanayomzunguka yanaona, kwa sababu hana jicho linaloona. Taa ya mwili ni jicho, lakini jicho tayari likiwa bovu, anatembea gizani. Na Yesu anasema si giza hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa watu wa namna hiyo, kila kukitokea fursa ya utoaji, wao wanatangulia kuona hasara kuliko baraka. Wanatangulia kuona kupungukiwa badala ya kuongezekewa. Wanatangulia kuona kupoteza badala ya kupata. Ndicho kinachoonekana kwao kwa urahisi zaidi, kwa sababu ni watu ambao wanatembea katika giza. Hawaoni kabisa katika roho kwamba Mungu anasema kwamba kipimo kile utoacho, Mungu atakupimia kipimo hicho kikiwa kimejaa na kushindiliwa na kusukwasukwa na hata kumwagika. Hawajui kwamba vitu wanavyovitoa baadaye vitarudi kwao. Hawana uwezo kabisa wa kuona kwamba vile ambavyo wanavitoa baadaye vina uwezo wa kuwarudia tena. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati fulani niliwahi kuambia nikasema, kwa nini tunapata mvua? Tunapata mvua kwa sababu ardhi hii au uso wa dunia hii unatoa, unapeleka maji angani, na yale maji ambayo umeyapeleka angani ndiyo unayoyapokea tena kama mvua. Jina la Bwana barikiwe. Hakuna mvua yoyote inatokea juu. Mvua yote tunaipata inatokea hapa hapa. Haleluya. Miti hii inatoa majani yake, yanatoa mvuke, mvuke unaenda angani. Ziwa kama hilo linatoa mvuke unaenda angani. Misitu tulionayo inatoa mvuke unaenda angani. Mito tulionayo inatoa mvuke unaenda angani. Mwisho mvuke unaozidi kwenda muda wote, unafika mahali unakwenda kukutana na baridi kali ya huko angani, unaganda, unakuwa mawingu mazito, na baadaye mawingu yale yananyesha tena, inakuwa mvua. Lakini ukweli ni kwamba mvua tunaipata imetoka hapa hapa. Ni sisi, ni dunia hii hii imepeleka maji juu, na yale maji ambayo imeyapeleka juu yameirudia tena. Ni ziwa hilo hilo limepeleka maji yake juu, na baadaye maji yale ambayo limeyapeleka juu yanakuja kulirudia tena. Ndio maana maeneo ambayo hayatoi hata mvua hayapati. Maeneo yote yasiyo na misitu, yasiyo na mito, yasiyo na ziwa hayapati mvua pia, kwa sababu hayatoi na kwa hiyo hayapokei. Jina la Bwana barikiwe. Hayana maji ya kupeleka juu, na kwa hiyo hayana maji ya kupokea kutoka juu. Maeneo yaliyo na misitu na mito na maziwa na kadhalika, ndio pia yanapata mvua nyingi, kwa sababu ndio yanayopeleka pia maji mengi kule juu. Maeneo ambayo kwa kadri ambavyo yanapeleka maji kwa wingi huko juu, ndivyo pia yanavyopokea maji kwa wingi kutoka huko juu. Maeneo ya majangwa ambayo hayana maji ya kupeleka huko juu, kadhalika hayana maji ya kupokea kutoka huko juu. Ndivyo utoaji ulivyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndivyo utoaji unavyofanya kazi. Unapokea ulichopeleka. Kwa kama huna unachopeleka, kadhalika huna unachokipokea. Kwa sababu unapokea katika vile ulivyopeleka, vikiwa vimezidishwa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana nasema, au Biblia inasema, tukiwa hatuna uwezo au tuna uwezo mdogo wa kuona katika roho, tunajihurumia sana. Na sababu za kujihurumia na kutufanya tukwame katika kutoa tunazo za kutosha, kama vile nimesema jana. Jina la Bwana barikiwe. Lakini ngoja mimi nikwambie ukweli. Nikwambie jambo ambalo mimi naamini ni la kweli. Wale wote mnaofanya kazi za kuajiriwa na wale mnaofanya kazi za biashara kwa mitaji midogo na kwa mitaji ya kati, wote mnafahamu kwamba ukitaka kuishi maisha yanayolingana na mshahara wa kwako wa ajira yako, unawezekana usiishi kabisa. Na kuhakikishia kwamba Daradara tu na bodaboda unazopanda kila siku mwezi mzima zina uwezo wa kumaliza mshahara wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Daradara tu unazopanda mwezi mzima na bodaboda zina uwezo wa kumaliza mshahara wako. Sasa ukijiweka kwenye ufahamu wa kuishi kwa kabiashara kako kadogo, kakibanda unakopanga nyanya na vitunguu na maharage, ukataka maisha yako na utoaji wako ulimiti hapo, utapata shida sana. Ukitaka uishi kwa sababu ya mshahara wako utapata shida sana, maisha yatakuwa magumu. Ndio maana nawafundisha, hebu nenda zaidi ya hapo. Unaendaje zaidi ya hapo? Nenda juu zaidi mbinguni, uanze kuishi kwa baraka za Bwana. Umeelewa vizuri? Nina uhakika mshahara wako unaweza kumalizwa na daradara tu. Hujara, hujavaa, hujalipa kodi ya nyumba. Daradara na bodaboda zina uwezo wa kumaliza mshahara wako. Na maisha mengine ya kula na kunywa na kuvaa unafanyaje? Kama hujaanza kuamini Mungu na kujipandisha viwango ili uanze kuishi kwa zaidi ya mshahara, maana yake uanze kuishi kwa baraka zinazotoka mbinguni. Usipoanza kumwamini Mungu kutengeneza maisha yatakayoendeshwa na baraka za mbinguni, utaumia mno. Kila siku maisha utayaona magumu. Tunaweza kuishi viwango vinavyopita mishahara yetu na biashara zetu ndogo ndogo kwa sababu baraka za Mungu zina kikubwa cha kuchangia kwenye maisha yetu. Baraka zinazotoka mbinguni zina kikubwa cha kuchangia kwenye kukidhi mambo mbalimbali yanayoendesha maisha yetu ya siku kwa siku. Kwa kama hatutengenezi milango ya kubarikiwa, tunateseka. Na tutaendelea kuteseka kama hatutengenezi milango ya kubarikiwa, kama hatufungui mbingu. Tunakwenda pamoja. Kama hakuna kitu tunafanya kisaidie kuzifanya mbingu zilizo juu yetu zifunguke, tutaishi maisha ya kuteseka sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu mishahara yetu na biashara zetu zingine hazina uwezo kabisa ya kukidhi hata robo ya matumizi yetu ya kawaida kabisa, wala si anasa, yale tu ya kawaida ya msingi. Mishahara yetu haina uwezo wa kukidhi hata robo ya matumizi yetu ya kawaida kabisa, tena yale ya msingi ambayo ndani mwake hakuna anasa hata moja. Jina la Yesu libarikiwe. Hujafanya anasa hata moja. Hujaenda hata kushinda malaika ukala chakula cha malaika hoteli angalau mchana moja. Hujaenda huko. Wala hujasafiri taxi ukakodi taxi, ngoja angalau niache bodaboda nipande taxi. Hujapanda hata taxi. Bado maisha yale tu ya msingi, mapato yako hawezi kukidhi hata robo. Nyingine natoka wapi? Na huna mtu anakudai. Ni kwa sababu kuna namna nyingine Mungu anakubariki. Mnanielewa vizuri? Ni kwa sababu kuna namna nyingine Mungu anakubariki. Ndio maana maisha yanaweza kwenda, umekula, umevaa, umefanya nini, na ukipiga hesabu matumizi yako ya mwezi yamezidi mshahara mara 4 na bado huna deni lolote la mtu. Jina la Bwana barikiwe. Maana yake nini? Hujaiba. Maana yake Mungu amekubariki. Kuna namna mahali fulani Mungu amekubariki. Kwa tusijifungie kwenye maisha yale ya mishahara yetu na biashara vyetu, kwa sababu Mungu anaweza kutufanya tukaishi zaidi ya viwango hivyo, tukimpa fursa ya kufungua mbingu juu yetu zikamimina baraka kwenye maisha yetu. Tukimpa nafasi ya kufungua mbingu zikamimina baraka kwenye maisha yetu, tuna uwezo wa kuishi juu ya viwango vile vya kawaida. Haleluya! Kwa hiyo ukitaka ule inavyopasa, uvae inavyopasa, usafiri inavyotakiwa kusafiri na kadhalika, utagundua gharama zako za maisha ni kubwa kabisa kuliko mshahara wako, tena kwa kiwango kikubwa. Utaanza kugundua kwamba unahitaji kuishi kwa baraka za Bwana. Baraka za Bwana ni zaidi ya mtaji wako. Baraka za Bwana ni zaidi ya kampuni yako. Baraka za Bwana ni zaidi ya mshahara wako. Baraka za Bwana ni zaidi unavyoweza kupata kwa uwezo wako binafsi. Baraka za Bwana zinakuja baada ya madirisha ya mbinguni kufunguka juu yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mungu anazungumza kitu kinachoitwa kufungua mbingu. Nisikilize vizuri. Kama kufungua mbingu kupo, basi na kufunga mbingu kupo. Kuna watu wanaelewa ninachoongea. Kama kuna mbingu kufunguliwa, basi pia kuna na mbingu kufungwa. Unanielewa vizuri kanisa? Kama mbingu zaweza kufunguliwa, basi pia mbingu pia zaweza kufungwa. Kama kuna mambo mtu akiyafanya mbingu zinafunguliwa kwake, basi kuna mambo mtu asipoyafanya mbingu zinafungwa kwake. Tunakwenda pamoja kanisa? Kama kuna mambo mtu akiyafanya mbingu zinafunguliwa, basi vile vile kuna mambo mtu asipoyafanya mbingu zinafungwa. Sasa mbingu zikifungwa ni jambo gumu sana. Biblia inaita shaba. Mbingu zinakuwa shaba. Mbingu zikifungwa, Biblia inasema zinakuwa shaba, zinageuka kuwa shaba, hazipitishi kitu. Niwahi kukarimania Marekani moja miaka ya nyuma, kwenye moja ya makongamano kule nyuma kabisa, kule Morogoro. Yule Marekani, wakati tunaendelea na mahubiri, na mimi nilikuwa namkarimania, akasema aliwahi kuwa na miaka ambayo uchumi wake ulikuwa mgumu sana sana, na ile miaka alisoma ile andiko nilosoma sasa hivi la Malaki, linamwambia mbingu zitafunguka akitoa zaka. Akaanza akawa anatoa zaka 1 ya 10, akaona bado mambo yanazidi kuwa magumu, akasema, na mnukuu, akasema nikabadilisha, nikaanza kuwa natoa 2 ya 10, mambo yakawa magumu. Akasema siku moja nikaenda kwenye maombi, nikamwambia Mungu, kama hilo dirisha unalosema unalifunguaga ni bovu, hebu tuambie tukalitengeneze. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama hilo dirisha lako unasema unafunguaga ni bovu, tuambie tukalitengeneze. Akasema nikaondoka kwenye 2 ya 10 Nikaanza kutoa 3 ya 10. Nikahama kutoka kwenye 3 ya 10 nikaenda kwenye 4 ya 10. Milango ikaanza kufunguka, mambo yakaanza kubadilika. Jina la Yesu libarikiwe. Wakati wanazungumza, ana maisha mengine kabisa. Huduma yake, yeye ni mchungaji, huduma yake imeenda kiwango kingine kabisa. Haleluya. Kwa hiyo ni tofauti na wengine. Dirisha likionekana kama bovu, alikuwa anatoa 1 ya 10, akaona kama dirisha halijafunguka, anaacha. Yeye anadhani akiacha ndio litafunguka, kumbe ameongeza komeo. Jina la Bwana barikiwe. Alikuwa anatoa 1 ya 10, akaona kama dirisha halijaanza kumimina baraka vizuri kama anavyotaka, anaamua kuacha kutoa hata ile 1 ya 10. Yeye anadhani kwa kuacha ndio litafunguka, kumbe anapoacha amekazia na komeo, halifunguki tena, amelibana zaidi. Lakini yule ndugu akasema, nipoona kama halifunguki nikaweka 2 ya 10, nipoona linaendelea kuwa gumu nikaweka 3 ya 10, nikaweka 4, likaanza kufunguka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo na mimi najitahidi kujaribu, japo kwa sijaweza sana, lakini nimeshajitahidi kuvuka 1 ya 10. Nimeshajitahidi kuacha kuwa natoa 1 ya 10 kwenye doti. Jitahidi kila nikitoa zaka natoa zaidi ya 1 ya 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naamini kabisa kuna siku litaachia zima zima na halafu litamimina baraka ambapo hakutakuwa na nafasi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Biblia inasema Yakobo alipobarikiwa na baba yake, sikiliza maneno alimwambia. Hakumwambia baraka zake zitatoka duniani, maisha yake yatategemea na atakavyopata kwa jitihada zake za duniani. Inasema hivi, Mwanzo sura 27 mstari wa 27 na wa 28. Mwanzo sura 27 mstari wa 27 na mstari wa 28. Biblia inasema akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbinguni. Umande wa wapi? Wa mbinguni. Ukisema umande wa mbinguni ni tofauti na umande unaokuta kwenye majani hapo asubuhi. Umande unaokuta kwenye majani asubuhi hautoki mbinguni. Ni unyevunyevu unaokuwa kwenye hewa mchana wakati jua kama hili linawaka, ni mvuke wa maji huko kwenye hewa hapa. Usiku baridi ikija, yale maji yanatoka kwenye hali ya kuwa mvuke, yanarudi kwenye hali ya kuwa maji, yanadondoka kwenye majani. Hautoki mbali. Anaposema umande wa mbinguni, anazungumza baraka inayotoka kwenye mipaka ya duniani, inatoka juu mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu akupe ubichi kutoka ukiwa kunakotokea mbinguni, akupe maisha ambayo yanakutokukaukiwa, kwa sababu siku zote mbingu zinakumiminia umande. Sio umande wa hewani, umande wa mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Umande unaoona kwenye majani asubuhi sio wa mbinguni ule, ni wa hapa hapa. Wanaposema umande wa mbinguni, anazungumza baraka inayopita mipaka ya wanadamu, inayopita mipaka ya chochote unachoweza kukiona duniani hapa. Ndio maana Yakobo alipenda kubarikiwa, aliweza kuzalisha kondoo kwa fito. Ile sio ya duniani ile. Mnanielewa kanisa? Kuzalisha kondoo kwa fito, ile sio ya duniani ile. Ile ndio ule umande wa mbinguni ambao baba yake aliutabiri juu ya maisha yake. Alimwambia Mungu akupe umande wa mbinguni.
Haleluya, haleluya. Na akishakupa umande wa mbinguni, akupe pia na manono ya nchi kwa wingi wa nafaka na mvinyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tafsiri yake ni nini? Kama namwambia harufu ya shamba ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana, maana yake unaweza kuwa na shamba asilolibariki Bwana, na vile vile unaweza kuwa na shamba alilolibariki Bwana. Tunakwenda pamoja kanisa? Haleluya, haleluya. Tafsiri yake ni kwamba unaweza kuwa na biashara aliyoibariki Bwana, lakini vile vile unaweza kuwa na biashara asiyoibariki Bwana. Tafsiri yake ni kwamba unaweza kuwa na mifugo aliyoibariki Bwana, na unaweza pia kuwa na mifugo asiyoibariki Bwana. Maana yake kama kuna shamba alilolibariki Bwana, maana yake lipo na shamba asilolibariki Bwana. Tunakwenda pamoja kanisa? Kama kuna biashara aliyoibariki Bwana, maana yake iko biashara pia asiyoibariki Bwana. Kama kuna kazi aliyoibariki Bwana, maana yake ipo na kazi pia asiyoibariki Bwana. Haleluya. Anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Maana yake yako mashamba yamebarikiwa na yako mashamba hayana baraka. Maana yake ziko kazi zimebarikiwa na ziko kazi hazina baraka. Maana yake iko biashara imebarikiwa na iko biashara haina baraka. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu atusaidie. Maisha yetu yatoe harufu kama ile mbele za Mungu wetu wa mbinguni. Tuwe na maisha ambayo Mungu akinusa anasema ni kama harufu ya shamba lililobarikiwa. Haleluya. Tukiwa watu wa namna hiyo, tumebarikiwa. Mungu ametubariki. Tafanya kitu kimebarikiwa. Moja niliwaambia kwenye somo lililopita, nilikuwa nazungumza somo linaitwa neno la Mungu, namna kuliishi neno la Mungu. Nikasema mimi naamini maandiko anasema baraka za Bwana hutajirisha. Hakuna mtu ambaye baraka za Mungu ziko juu yake ambaye hana siku Mungu atamtajirisha. Kama sio leo ni kesho. Tatajirika tu. Haleluya. Kwa sababu baraka za Bwana hutajirisha. Lakini si kila anayeonekana ana utajiri wa vitu ana baraka za Bwana. Kuna utajiri mwingine wa vitu wala si baraka za Bwana. Tunakwenda pamoja. Kuna vitu wengine wanavyo wala si baraka za Bwana. Kwa hiyo usitafsiri baraka kwa sababu ya vitu. Lakini ujue pia baraka zinaleta vitu zikiwa juu ya mtu. Haleluya. Haleluya. Nikasema baraka humkalia mtu kichwani. Baraka haziko kwenye eneo mtu alilopo, wala haziko mahali atakapokwenda, ziko juu ya mtu. Akienda na mikono mitupu, baada ya muda anafanikiwa. Yusufu alienda mikono mitupu, mtumwa akafanikiwa huko. Danieli na wenzake walikwenda mikono mitupu, wafungwa wa vita wakabarikiwa huko. Kwa sababu baraka hukaa kwenye kichwa cha mtu. Baraka zinatembea na mtu popote alipo, zinakuwa pamoja naye, zinatembea pamoja naye. Jina la Yesu libarikiwe. Yakobo alikwenda Harani, hana kitu, ana fimbo, lakini baraka ziko kichwani kwake. Alipofika zikampa utajiri, kwa sababu baraka za Bwana hutajirisha. Lakini pia si kila vitu ni baraka. Ndio maana niliwaambia Ishmaeli alikuwa na watoto 12 lakini hana baraka. Na Isaka na watoto wawili ana baraka.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jambo gani naongea mahali hapa? Nataka kuambia kwamba baraka ikiwa juu yako itakuraise juu ya kiwango cha maisha yako yanayotokana na uwezo wako, yanayotokana na mshahara wako, yanayotokana na biashara yako. Baraka inaweza kupa akili mahali watu hawaoni fursa, wewe ukaiona. Tunakwenda pamoja, kanisa la Mungu. Baraka inaweza kupa kibali mahali pengine wote wamekataliwa, wewe ukakubalika na ukaingia kwenye upaji wa kimungu. Baraka inaweza ikasababisha ukagundua biashara ambayo wengine walikuwa kwenye mazingira hawajaiona na ukaigundua. Baraka. Ndio maana baraka inakuwezesha kuishi zaidi ya standard. Ndio maana tunataka tupokee baraka zitokazo kwa Mungu na tuishi kwa baraka zitokazo kwa Mungu. Na ili tuweze hivyo, lazima tupandishe viwango vyetu. Na ili kupandisha viwango vyetu, lazima tuanzie kwenye kupandisha hata namna yetu ya utoaji. Haleluya. Haleluya. Sababu ya tisa, kwa nini lazima kutoa? Sababu ya tisa, kwa nini kutoa ni lazima? Kutoa ni lazima kwa sababu sehemu ya vitu vilivyoko kwetu havijawahi kuwa vyetu, ni vya Mungu na ni wakfu kwake. Sehemu ya vitu vilivyoko kwetu havijawahi kuwa vyetu, ni vya Mungu na ni wakfu kwake. Kuna vitu viko kwetu lakini si vyetu kabisa, na havijawahi kuwa vyetu na havitawahi kuwa vyetu, ni wakfu kwa Mungu. Vitu vyovyote vilivyo wakfu ni lazima vitolewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu aliwahi kunionyesha maono na nikawashirikisha kanisa Jumapili moja. Niona maono ya mahali ambapo mtu mmoja amejenga nyumba katikati ya shamba la migomba, na amepanda migomba imezingira nyumba yake yote. Kwa barabara inayokwenda nyumbani kwake inaishia kwa jirani kule. Baada ya hapo hakuna barabara kwenda kwake, kwa sababu eneo lote linalomzunguka amelijaza migomba. Yule mtu akawa anataka, na mimi nilikuwa naendesha hiyo gari, niko naye, anataka niende nyumbani kwake na gari ifike nyumbani kwake. Kaenda tukafika mahali ambapo barabara ikakoma, haiendelei tena na haifiki nyumbani kwake, na yeye anataka gari iende nyumbani kwake. Kwa tukafika mahali barabara ilikoishia, tukasimama, hatuwezi kuendelea kwa sababu hakuna barabara ya kufika. Halafu katika eneo hilo hilo ukazaliwa maono mengine, kaja chakula ambacho kina samaki, na samaki wale katika kuwala kumbe wana mifupa. Tukawala bila kuchambua mifupa, tukakwama kwenye koo, ile mifupa ikatuchoma. Baadaye nikawa kwenye hali ya kawaida. Nikamuuliza Mungu, hii kitu maana yake nini? Mungu akaniambia, Kuna watu wanataka baraka zangu zifike kwao, lakini njia za kufikisha baraka zangu kwao wamezifunga wao wenyewe. Kuna vitu wanataka wasiviachie, wakati huo huo vitu hivyo hivyo vinazuia baraka zangu kwenda kwao. Anapenda na migomba, lakini anapenda na gari ifike kwake. Haleluya. Anapenda na samaki, lakini amesahau kuna vitu vinatakiwa viondolewe ndio samaki apate maana. Akasema kuna vitu visipoondolewa bado baraka hazitafika. Haleluya. Haleluya. Kwa yote na maana moja, migomba kukaa njiani ina maana ilitakiwa ondolewe. Mifupa ya samaki kutuchoma ina maana mifupa ilitakiwa iondolewe. Haleluya. Kwa hiyo kuna kutaka vyote. Tunapata pesa, ndani mwake kuna zaka, tunaitaka yote. Ya kwetu na zaka hatutaki kuiondoa, tunataka tuile yote na baadaye inatuchoma. Tunakwenda pamoja. Tunataka tule yote na zaka tule yote, inakuwa kama ile shamba migomba inazuia gari kufika kwetu. Kwamba kuna vitu lazima viondolewe. Haleluya. Huyu mtu anataka gari ifike nyumbani kwake, lakini pia anataka na migomba yake ising'olewe. Kwa vyote anavitaka. Gari anataka, barabara anataka, na migomba anataka. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu akaniambia ndio maana wengi wanatamani kufika viwango fulani hawawezi, na wanafikiri sababu ni nyingine, lakini wao wenyewe wamefunga njia kwa sababu vyote wanavipenda. Wanapenda wanione, lakini wanapenda na vya dunia pia. Wanapenda ni wabariki, lakini wanapenda na vilivyo watu navyo wavichukue, navyo wavile vilivyotakiwa kuondolewa, wanataka navyo wavile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile Mungu aliponiambia jambo hilo nilikuja kuambia hapa kanisani. Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya Jumapili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa sikiliza maandiko haya. Yoshua sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Yoshua sura ya 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema hivi: na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na ninyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Na ninyi hivyo mtayafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu yote na vyombo vyote vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa Bwana, vitaletwa katika hazina ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati wana wa Israeli wamevuka Yordani, kwa maneno mengine wameingia Kanaani.
Ndio wameingia Kanaani, wamevuka mto Yordani, wameingia sasa kwenye nchi inayoitwa nchi ya Kanaani, nchi walioahidiwa baba zao kwamba Mungu atawapatia. Wamefika kule, wanataka waanze conquest, waanze kuchukua miji baada ya miji. Mji wa kwanza wa kuchukua katika nchi ya Kanaani unaitwa Yeriko, ndio uko jirani sana na mto Yordani. Wanapotoka Yordani, mji wa kwanza wanaouteka wa kwanza katika kama nyara zao na miliki yao ya kwanza kwenye nchi ya Yeriko ni mji wa Yeriko, kwenye nchi ya Kanaani ni mji wa Yeriko. Mungu akasema Yeriko ni wakfu kwa Bwana, mji wenyewe na vyote vilivyomo. Mtu yeyote katika vilivyo hai asisaze chochote kilicho hai ambacho hakitauawa, kwa sababu mji huu ni wakfu kwa Bwana. Wanadamu wote na wanyama wote, kila kilicho hai kiuawe, isipokuwa Rahabu yule kahaba na watu wa nyumbani mwake waliowaficha wale wapelelezi waliokuja kupeleleza nchi. Akasema mali zinginezo, dhahabu za mji wa Yeriko na shaba na fedha na vitu vingine vyote vya mji wa Yeriko, yoyote asijimilikishe hata kimoja. Vyote ni wakfu kwa Bwana, vitawekwa katika hazina ya Bwana. Kwa nini? Nikawaambia Mungu siku zote anafanya kazi na kanuni ya malimbuko. Kila kilicho cha kwanza ni chake. Amesema hivyo tangu zamani na bado hajabadilisha. Kila kilicho cha kwanza ni cha kwake. Kwa kuwa Yeriko ni mji wa kwanza wamiliki wanapoingia katika nchi ya Kanaani, mji wa Yeriko ni malimbuko, ni wa Bwana. Nyara zake ni wakfu kwa Bwana, kwa kuwa ni malimbuko ya nchi. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wakaenda wakachukua mji wa Yeriko kama tunavyofahamu. Mungu akawasaidia kwa msaada wa malaika wake, akauangusha ukuta wa Yeriko. Ngome iliyozunguka mji ikaanguka pasipo mikono yao, maana Mungu mwenyewe aliiangusha. Wakaingia wakaua kila kitu kama Bwana alivyoagiza, maana ni watu. Hakutakiwa kuchukua mateka mtu yoyote, kujitengenezea watumwa kutoka Yeriko. Mungu alisema watu wote wauawe. Hawakutakiwa kujichukulia ng'ombe wala kondoo kwa ajili ya wao kwenda kufuga. Wote ni watu kwa Bwana, wote wauawe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini akasema fedha za humo na dhahabu za humo na shaba za humo na vitu vingine vyote vizuri vya humo vitaletwa katika hazina ya Bwana. Ni wakfu kwa Mungu. Wale watu wakafanya kama Bwana alivyosema, wakaua na nyara zingine za dhahabu na fedha na vinginevyo wakazichukua kwa ajili ya hazina ya Mungu, maana ni malimbuko ya nchi. Yeriko ni malimbuko ya nchi. Jina la Yesu libarikiwe. Walipofika wamemaliza, wanataka kwenda kwenye mji mwingine unaitwa Ai, ambao Mungu amewaambia huo kila mtakachopata ni chenu, chukueni. Ai nyara zake zote ni mali yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ai ni mdogo kuliko Yeriko. Wakasema kwa kuwa Ai ni mdogo kuliko Yeriko, hatuhitaji kupeleka jeshi kubwa, tupeleke watu wachache. Wakapeleka watu 3,000. Hao wanaipiga Ai bila shida. Wamesahau Yeriko hakuipiga kwa nguvu zao, ni Mungu ameibomoa kwanza. Haleluya. Wakaenda Ai wakapigwa sana.
Watu 36 miongoni mwao wakaanguka wameuawa. Wengine wakakimbia wakawapa visogo adui zao. Yoshua jambo lile likamtisha sana, kwa sababu si kawaida. Kwa mjibu wa ahadi za Mungu, Israeli hamkimbii adui. Israeli hampi kisogo adui. Akimpa kisogo adui kuna tatizo, kuna jambo baya limefanyika. Katika hali ya kawaida Israeli hampi kisogo adui. Haleluya, haleluya. Mwaka ilikuwa 70 ngapi? Walikuja hapa magaidi wakateka Waisraeli wakawaleta hapo Entebbe, Uganda. Ile mission ilikuwa ngumu sana weza kuja kuwaokoa wale wanataka fedha, vinginevyo mateka wote wanauawa. Lakini Wayahudi, serikali ya Israeli ikakubali kwamba itatoa hizo hela, ikaomba muda. Kumbe muda walioomba na dunia nzima ilishangaa, ni mara ya kwanza Israeli inakubali kuridhia matakwa ya magaidi kwa mara ya kwanza. Watu wakashangaa. Lakini kumbe Israeli wanataka kupata muda wajiandae kuja kuchukua watu wao. Kwa ule muda waliomba siku 3. Katika muda magaidi walikuwa wametoa, wao wakaomba waongezewe siku 3. Watafute hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mipango mingine ya kuachia makosa masharti mengine pia, sio hela peke yake, ilikuwa ni kuachia wafungwa wa Palestina waliofungwa, wengine wamefungwa nchi zingine, si Ufaransa, si Ujerumani, wapi. Wakasema tunaomba tufanye majadiliano zile nchi ambazo zina wafungwa wa Kipalestina zikubaliane, tunaomba muda zaidi. Kumbe wanatengeneza mpango wa kuja kuwachukua watu wao. Ndani ya zile siku 3 walitengeneza ramani yote mpaka na uwanja wa ndege wa Entebbe wakaitengeneza, mpaka nyumba mateka wao waliomo wakaitengeneza. Waliruka kuambamba bahari ya Shamu wakaingilia Kenya hapo, wakaenda wakawachukua. Haleluya. Wakawaua na wateka nyara wote wakawaua na wakachukua watu wao wakaruka nao. Si jambo la kawaida Israeli kuwapa kisogo adui. Kwa Yoshua akashangaa, jambo gani limetokea? Israeli amempa kisogo adui yake, lazima kuna tatizo. Yoshua akapomoka mpaka nchi asubuhi mpaka jioni, anataka kujua nini kimetokea. Israeli amemgeuzia kisogo adui, amemkimbia adui. Mungu akafika mahali akamwambia, inuka, mbona unaanguka kifudifudi hapo? Inuka, kuna dhambi imetendwa, watu wamechukua. Sikiliza Mungu anachoongea hapa. Haleluya, haleluya. Yoshua sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 12. Yoshua sura ya 7 mstari wa 10 mpaka wa 12. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi. Naam, wamevunja agano langu nililoagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vyowekwa wakfu. Tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Nataka niwaambie watu wanafanya kama mchezo, hawajui kuchanganya zaka na fedha yao yako mwenyewe ni hatari. Kuchanganya malimbuko na vitu vyako mwenyewe ni hatari. Kuchanganya sadaka na vitu vyako mwenyewe ni hatari. Anasema wamefanya dhambi, wamechanganya vitu vilivyo wakfu, wamevitia katika vitu vyao wenyewe, wakavichanganya. Wamechanganya vitu wakfu, wakavichanganya na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Wamegeuza visogo vyao kwa kimbia adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Wamelaaniwa kwa sababu gani? Wamechanganya vitu wakfu wakavichanganya na vitu vyao wenyewe. Kwa hiyo hawawezi kusimama tena mbele ya adui zao. Wamechanganya vitu vyao na vitu vilivyo wakfu. Wamelaaniwa. Hawana uwezo wa kushinda adui tena. Hawana uwezo wa kupiga adui tena. Hawana uwezo wa kumfukuza adui tena. Naanza kuelewa shetani anapatia wapi milango. Na sisi nguvu ya kumpiga tunaanza kuikosea kutoka kona gani? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kona ipi tunaanza kupotezea uwezo wa kumfukuza adui kwenye vitu vyetu na kwenye maisha yetu? Tunapochanganya vitu vitakatifu kaviweka pamoja na vitu vyetu wenyewe, tumeingiza laana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Haleluya. Kwa watu wale wakataka kujua nani kafanya hivyo. Mungu akawaambia, itaneni hapo, takaseni mkutano, nitawaonyesha nani kafanya hivyo. Wakaleta mkutano, Yesu akasema watu wote mjitakaseni, wote tuje mbele za Mungu tujue nani kafanya jambo hili. Wakaletana hapo mbele za Mungu. Kabila ile inayohusika ambayo yule mtu yumo ikatwaliwa, ilikuwa ni kabila ya Yuda. Jamaa anamotokea yule ndugu ikatwaliwa, ilikuwa ni jamaa si ya Wabatri. Haleluya. Kaendi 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 kaenda mpaka akapatikana mtu mwenyewe anaitwa Akan. Yoshua akamuuliza, wewe mbona umetufadhaisha hivi? Umefanya nini? Niambie. Nasikia alichoongea Akan. Ngoja nikusomee alichoongea Akan ambacho kinatupata wote. Sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 21. Akan akasema, akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, nimevificha mchangani katikati ya hema yangu na ile fedha chini yake. Alisema nilitamani, nilipata tamaa. Haleluya. Nilitamani, nilipata tamaa. Niliona joho nzuri ya Babeli nikaitamani. Nikaona fedha shekeli 200 nikaitamani. Nikaona kabari ya dhahabu uzani wake shekeli 50 nikaitamani, nikachukua. Nisikilize vizuri. Unafanya kazi, unapata mshahara, sehemu ya 10 unaitamani nayo. Unafanya kabiashara kako, unapata faida, sehemu ya 10 unaitamani nayo. Unaanzisha kitu, vimapato vile vya mwanzoni ambavyo vingekuwa malimbuko ya Bwana unavitamani navyo. Haleluya. Na ile ambayo niwahi kuwafundisha wakati fulani, nikasema katika kila fedha unayopata usisahau kujua kwamba ndani mwake kuna fedha ya Mungu. Kila aina ya fedha yoyote inayokuja kwenye mikono yako, sije ukasahau kwamba ndani mwake kuna fedha ya Mungu, na ujihadhari hiyo usije ukaitamani. Hiyo fedha inayoitwa fedha ya Mungu, jihadhari usije ukaitamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Watu wengine anaweza kuja hata ibadani amechelewa, akakuta sadaka zimeshatolewa na kiongozi wa ibada kasahau kusema wale mliochelewa ambao mjatoa sadaka toeni. Akishaona wameisahau hiyo, anaitamani, anasema afadhali wamesahau. Unatamani fedha ulishaita sadaka, katoka nao nyumbani umeshaipa jina la sadaka. Kwa kuwa kiongozi wa ibada amesahau kukwambia kuitoa, unaitamani tena, umepeleka moto kwenye nyumba yako. Unanielewa kanisa? Ile ambayo umeshaita sadaka umekuja nayo, kiongozi wa ibada amesahau kusema wale ambao mlichelewa mjatoa sadaka toeni. Oh, afadhali wamesahau. Unarudi nayo, unapitia nyanya, umeingiza moto tumboni mwako. Usitamani hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fedha usitamani. Kitu ilichoweka kwa wakfu, nadhiri kwa Bwana kwamba utatoa hiki, ukikipata hata kama una mahitaji 10,000 usikitamani, kilete kwa Bwana. Kama nilishamwambia Mungu utakaponifanyia hivi ukaniponya sijui ukafanya nini, nitakutolea shilingi 50,000. Siku moja Mungu akakupa 50,000 ikakukuta na mahitaji 20, usije ukaitamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile fedha usije ukaitamani. Haleluya. Akana anasema nikaviona, nikavitamani, nikavichukua. Alipovichukua, unajua akaenda akavichanganya na vya kwake nyumbani. Unajua Mungu alifanyaje? Aliteketeza vyote. Vyote vilivyotamaniwa na vilivyokutwa, vyote viliteketea. Mungu aliteketeza vyote, vile vilivyochanganywa navyo, vilivyokuwepo na vigeni vilivyoingia, vilivyokuwa vimetamaniwa, vyote Mungu akasema teketeza vyote, toa vyote. Fedha tunazozitamani ambazo kimsingi si zetu, ni za Mungu, ndizo zinaua na zile zilizokuwa za kwetu. Na ndio ninachoongea kanisa, ndizo zinazoathiri na zile zilizokuwa za kwetu, ndizo zinazoenda kuharibu na zile ambazo zingekuwa zetu, ndizo zinazoenda kuteketeza na zile ambazo zilikuwa za kwetu, kwa sababu zilikuwa ni wakfu. Umechukua vitu vya wakfu ukavichanganya na vitu vyako mwenyewe, ukachukua chakula ambacho ni wakfu ukakichanganya na chakula ambacho ni cha kwako mwenyewe. Haleluya! Vyote havibaki salama, vyote Mungu akaviteketeza vyote, na Akani na ile hema iliyovificha ikateketezwa na Akani na watoto wake na nini, vyote vikateketezwa, vyote vyote, na kuku wake na mbuzi wake na kondoo wake, vyote vikachoma vyote. Haleluya! Kwa sababu vilikuwa ni vitu ambavyo ni wake, si vyako. Mimi nataka nikuhakikishe kuna fedha nne, kama ni fedha au vitu nne, sio zako, zinapita kwako, uwe wa akili mzuri, lakini si zako. Fedha inaitwa malimbuko au chochote kinachoitwa malimbuko si chako. Chochote kinachoitwa sadaka si chako. Chochote kinachoitwa zaka si chako. Chochote ulichokitamka kuwa nadhiri kwa Mungu si chako. Hivyo vitu vinne kuanzia leo ujue kwamba sio mali yako muda wowote. Ulichowahi kukitamka kuwa kama nadhiri kwa Mungu, hicho ujue kuanzia sasa sio chako. Chochote ulichowahi kusema hiki ni sadaka sio chako. Chochote ambacho ni zaka, 1 ya 10, sio chako. Chochote ambacho tunda la kwanza la mapato yako yoyote sio chako.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwanza leo uanze kufahamu hivyo. Hivyo ni vitu vinawekwa mikononi mwako, lakini havikuwahi kuwa vyako na sio vya kwako. Hivyo ni vitu vinavyoitwa vitu vitakatifu, vitu ambavyo ni wakfu kwa Mungu. Haleluya. Kuna wengine wakilipa zaka hawajui umuhimu wa sadaka. Lakini Biblia inasema, aliposema Mungu mnaniibia, mmeshasoma sana, sitaki kusoma hapo. Malaki sura ya 10, sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12 nafikiri. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12 anasema, tokea enzi za baba zenu ninyi mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Wakasema turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Mungu akasema ndio, mmeniibia zaka na dhabihu. Sio zaka peke yake, zaka na dhabihu. Maana nasema katika kila fedha unaopata lazima ujue ndani mwake kuna fedha ya Mungu. Muhimu ujue ndani mwake kuna sadaka na ndani mwake kuna zaka. Tuanze kujifunza kuplani sadaka kama tunavyoplani kulipa zaka. Uanze kujua kupanga namna ya kutoa sadaka, kwa sababu ndani ya fedha zako kuna sadaka pia. Haleluya. Uanze kujua namna ya kupangilia kutoa sadaka kama unavyopangilia kutoa zaka. Anaposema nitafungua madirisha ya mbinguni, wengine hudhani atafungua madirisha ya mbinguni tukilipa zaka tu. Amesema vyote viwili. Mkilipa zaka na dhabihu nitafungua madirisha ya mbinguni. Mnaelewa kanisa? Tukilipa zaka na dhabihu atafungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Anaposema tumeiba, hasemi tumeiba zaka tu. Amesema tumeiba zaka na dhabihu. Sio zaka peke yake, zaka na dhabihu. Mwisho niseme kwa nini tunatoa. Mwisho kwa leo, sio mwisho wa somo. Tunalazimika kutoa kwa sababu tunakumbuka Mungu alipotutoa. Utoaji unasababishwa na shukurani za mtu kukumbuka kuna vingi ninavyo kweli sikuwa navyo. Leo hii navaa hivi, kuna wakati nilikuwa sina uwezo wa kuvaa hivi. Leo hii naishi kwenye nyumba hii, kuna wakati sikuwa na uwezo wa kuishi kwenye nyumba kama hii. Leo hii nina kazi ya namna hii, kuna wakati kazi kama hii nilikuwa sina. Leo hii nina familia hii, kuna wakati familia kama hii nilikuwa sina. Leo hii ninakula hivi, kuna wakati nilikuwa sina uwezo wa kula namna hii. Tunakwenda pamoja. Toa unasukumwa na ile shukurani ya kutambua tumetoka wapi, Mungu alichofanya kwenye maisha yetu, mahali Mungu ametutoa. Tuna fursa tunazo, kama si Mungu tusingekuwa tunazo. Tuna nafasi tunazo, kama si Mungu tusingekuwa nazo. Kuna uchumi tunao, kama si Mungu tusingekuwa nao. Kuna aina ya makazi tunayo, kama si Bwana tusingekuwa nayo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa kila mtu ana mahali anaweza kukumbuka kwamba Bwana alinitoa mahali fulani.
Jina la Yesu libarikiwe. Kila mtu ana namna, lazima akumbuke maeneo Mungu aliyomtetea, akumbuke uduni ambao Mungu alimtoa. Sasa sio duni kama yule aliyekuwa wakati fulani. Kuna maisha ambayo kila mtu lazima akumbuke kwamba Bwana alimtoa kwenye maisha ya aina fulani, mpaka hapo alipo ni Bwana. Tunapokumbuka hayo, hiyo inakuwa ni msukumo wa kutoa kwa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Hiyo inakuwa ni msukumo unaotufanya tusizuilie chochote kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa kwanza mpaka 11, sikiliza wakati Mungu anafundisha kuleta malimbuko, alikuwa anafundisha kuleta malimbuko katika mtazamo upi huo wa kukumbuka Mungu alikotutoa. Anasema hivi, mstari wa kwanza mpaka 11, sura 26 Kumbukumbu la Torati. Na itakuwa utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayovuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendea kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliwapia baba zetu kwamba atatupa. Na kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao, akawa taifa kubwa huko yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu. Bwana akasikia sauti yetu, akaona na taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa katika Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno ni alama ya kusema mtaleta malimbuko huku mkikumbuka kwamba hamkuwa hivi kabla ya hapo, hamkuwa na ardhi hii kabla ya hapo, hamkuwa na mashamba haya kabla ya hapo, hamkuwa na mazao kama haya kabla ya hapo. Mshukuru kwa huko alikowatoa na huko alikowafikisha. Sasa mtaleta. Ukienda katika sura ya 8 ya kitabu hicho hicho, namalizia hapo sasa. Katika sura ya 8 ya kitabu hicho hicho mstari wa 12 mpaka mstari wa 18, maandiko yanasema hivi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 18. Anasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ukumbuke Mungu alikokutoa. Umeelewa vizuri kanisa? Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasiojua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilofanya na baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima tutoe, kwa sababu ni lazima tukumbuke huko Mungu alikotutoa.
Kama hatutoi, maana yake tunasema tulikuwa hivi, hakuna mahali Mungu, hakuna chochote tumefanya kwetu, ni sisi wenyewe tumefanya haya, hakuna chochote umeshatutendea. Tumekuwa hivi kwa nguvu zetu na akili zetu na jitihada zetu. Huna mchango kwa hivi tulivyo sasa. Mungu huna mchango wowote. Tukaanza kusema hatuko tayari kumtolea Mungu, maana tunasema Mungu hana mchango wowote katika maisha tulionayo na hatua tulizozifikia za maisha. Lakini kama tunatambua Mungu ana mchango, ana jambo amefanya tukafika mahali tulipo, ana vita amepigana kwa ajili yetu tukafika mahali tulipo, ana mabonde na milima ametuvusha tukafika mahali tulipo, ana maeneo ametutetea tukafika mahali tulipo, hatutazuia kumtolea Mungu. Tutajua kama si wewe Bwana tusingekuwa tulivyo. Kwa tunalazimika kutoa, kwa sababu tunalazimika pia kukumbuka Mungu alikotutoa na kumshukuru kwa umbali aliotuleta. Tusimame. Bado sababu 6 ambazo nataka kukufundisha kwa nini tutoe. Na kesho naweza nikasema baadhi, nisipomaliza semi nitakuwa imeisha, lakini nitaendeleza somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtindo ambao sio semina, nitaendeleza somo kwa sababu ni somo la muhimu kanisa kulifahamu. Zile siku za bandi nzuri, wiki ijayo tutakuwepo pia kila siku kwa ajili ya maombi.